Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vikundi vya wakulima katika maeneo ya vijijini sasa vitaanza kupata mikopo ya kifedha kwa ajili ya kuendeleza sekta ya kilimo na kukuza mazao yao ya kibiashara, tofauti na hapo awali ambapo vikundi hivyo vilikosa fursa ya kupata mikopo kutokana na kukosa dhamana. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa Benki ya Wakulima Tanzania Bwana Thomas Samkyi wakati wa utilianaji saini wa mkataba wa miaka 5 wa udhamini wa mikopo kwa vikundi hivyo kati ya benki hiyo na taasisi ya kukuza uwekezaji kwenye sekta ya kilimo PASS.
Benki ya Kilimo, tatizo kubwa la wakulima wengi katika nchi yetu ni dhamana, na sheria inayosimamia sekta ya mabenki kwenye kukopesha inahitaji mkopeshwaji awe na dhamana. Sasa PASS kupitia tuna mfuko wa udhamini, Credit Guarantee Fund, ambao tunatumia huo mfuko kudhamini miradi mbalimbali ya kilimo.
Tunaanza kwa kuwakopesha wakulima wadogo wadogo walio kwenye vikundi na wadau wengine ambao wanawasaidia wakulima wadogo wadogo kupata aidha ni pembejeo au masoko au kuongezewa thamani mazao yao. Kwa hiyo wale wote wanakuwa ni wateja wetu. Huko baadaye kidogo tutaanza kukopesha wakulima wengine mmoja mmoja, lakini kwa sababu ndo tunaanza, tumesema kwamba tuanze na wale wakulima wadogo wadogo, maana hii benki imeanzishwa kwa ajili yao. Kwa hiyo utakuta mpaka sasa hivi hatujaangalia mkopo wa mkulima mmoja mmoja aliyekuja peke yake.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara katika soko la Mabibo jijini Dar es Salaam wamesema wanashindwa kufanya biashara zao hasa kipindi hichi cha msimu wa mvua kutokana na mazingira ya soko hilo kuwa na matope, huku bidhaa za vyakula ikiwa ni pamoja na ndizi zikiwa zimewekwa chini. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema hata wateja wamepungua kutokana na mazingira machafu yanayosababishwa na matope kuzagaa kila sehemu katika soko hilo na baadhi ya bidhaa zao kuharibika kutokana na kukaa muda mrefu.
Kipindi cha mvua kero kubwa tunazopata ni hususani uharibifu wa mali, sababu leo hii ndizi zinakaa juu ya matope. Kwa hiyo hata upungufu wa wateja huwa wamepungua asilimia 90, wamepungua wateja kweli. Na msaada tunaomba kwa serikali kwamba ituangalie kwanza kwa hali ambayo katika miezi miwili ya masika hii, kwamba tutengeneze angalau tutengeneze banda kwa ajili ya mvua hizi ili kwa ajili ya kunusuru mali isiharibike.
Lakini bado haijafikia mwafaka. Soko kama hili linahitaji miundombinu ya hali ya juu, drainage system ziwepo, mazingira ya vibanda iwe mazuri, lakini kama mnavyoona hivi mazingira yetu haya kipindi cha mvua kinakuwa shida sana kabisa yani. Kwa maana hiyo basi, kama waandishi wa habari mnavyokuja hivi mnatusaidia kutangaza habari hizi kwa waheshimiwa ili wapate kutusaidia jambo hili, kuingiza mkono wao sisi na viongozi wetu wa soko kujaribu kuboresha mazingira ya soko ili bidhaa hii imfikie mlaji katika hali ambayo ya ubora.
Tunakuja kupata hasara. Sehemu ya pili, kiafya sisi wenyewe tunapata magonjwa ya fungus, tunapata hasara ya kununua mpaka magambuti yale kwa ajili ili tujihifadhi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ukosefu wa mifereji ya kupitishia maji katika barabara ya Tandale kwa Mkunduge jijini Dar es Salaam kumesababisha maji kutuama katikati ya barabara hiyo na hivyo magari kushindwa kupita kutokana na dimbwi kubwa la maji. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wamesema dimbwi hilo la muda mrefu limekuwa likijirudia rudia kila mara mvua zinaponyesha, huku maji hayo yakielezwa kujaa hadi kuingia katika makazi ya watu yaliyopo pembezoni mwa barabara hiyo.
Da, dimbwi kama hili yani kwa tabu tupu yani. Unajua kama ukiwa na wagonjwa, watoto wadogo kutoka kwenye maji kama haya inakuwa hatari tupu. Kwa sababu kama maji kama haya watu wafungulia vyoo saa hizi. Umeona, alafu hamna mitaro hamna nini kama hivi inakuwa tabu tupu yani. Tunaomba serikali ya Magufuli asema hapa kazi tu tusaidie yani.
Dimbwi lile linasumbua sana, alafu ni muda mrefu. Kwa kipindi kilichopita waliweka kifusi kama unavyoona. Baada ya kifusi, mvua ikinyesha ndio vile. Ila ambaye serikali iharakishe kutengeneza hii barabara. Na hiyo wamesema kwamba fedha ishatoka ya kutengeneza barabara. Kinachokwamisha sasa nini?
Huku madimbwi kawaida, kero yake ndo kama hivi, njia hazipitiki. Tukipita hivi shida, muda mwingine ndo kunakuwa kuna watu hapa wanakaa kwa ajili ya kutusaidia vyombo vyetu vikikwama. Tunaiomba tu serikali ifanye haraka haraka kurekebisha hii barabara.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na.